Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe Allah subhanahu wa ta'ala unamuongoza umtakaye katika njia iliyonyooka. Unamwomba Allah uongofu. Leo mtu umeharibika, mtu umekwenda vibaya, au mtu nafsi yako inakupelekesha, unashindwa kukaa na kumwomba Allah uongofu. Muombe Allah uongofu na uzitafute njia za uongofu. Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza biidhnihi, kwa idhni yake Rabbul Izzati wal Jalal. Usikae unazamilia katika mambo yasiyoeleweka na unakaa na unajiachia. La, sote ni binadamu, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati hali ya binadamu inakwenda inabadilika. Mabadiliko kwa mwanadamu ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo linaweza likatokea kwa muda wowote ule, lakini tujitahidi mabadiliko yetu yawe ni yenye kutoka sehemu mbaya na kuelekea sehemu nzuri. Tujitahidi mabadiliko yetu yawe ni yenye kutoka sehemu ya chini kupanda sehemu ya juu. Kama ukaribu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulikuwa ni wa kiwango cha chini, basi jitahidi mabadiliko ya hali yako, mabadiliko yako yawe ni yenye kutoka katika ukaribu huo wa chini, usogee mbele, uzidi kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu utamkosea Allah, mwanadamu utamkosea Rabbul Izzati wal Jalal, lakini jitahidi uhawil, jitahidi ubadilishe hali yako kutoka kwenye hali mbaya kwenda kwenye hali nzuri. Lakini kuna wale ambao anatoka kwenye hali nzuri anateremka kwenye hali mbaya. Allah tukinge na hii hali, Allah tukinge na hilo. Kwa hiyo mtu muombe Allah hidayah, uongofu. Muombe Allah uongofu, Allah akuongoze, na ufanye sababu za kutafuta uongofu, na umuombe taufiki Rabbul Izzati wal Jalal.